Rembo jamani, alafu weupe nywele, mkimwona hivi mpiga tear gas mama yetu jamani, mtammaliza. Kwa hivyo wacha tutangoja jibu lake.
Alright, shukran sana kwa
Kwa hivyo baba na president si ngumu kutafutana. Kama wamekata kutafutana ni hao wenyewe wako na kiburi yao. Maybe huyu anasema wacha mimi nitafute, na huyu anasema wacha mimi mwanzo nitafute, ama you just don't see what the other person has. So tutaenda maandamano mpaka lini?
Alright. Ukimwangalia dada wangu huyu anapendeza sana, sihitaji kumintroduce bali na ningetaka jiintroduce because sura inauza.
Maandamano.
Hey!
Unajisikia kuandamana nini? Hi guys, my name is Sabina Anyango Stadler. I am a filmmaker. I am a Kenyan. Kazi kwako Kido.
Of course umesahau kiongozi wetu pia.
Kiongozi, mambo ya kuongoza niliwacha kwa sababu nilisimama Mugumoini, nikasimama tena, unless wanasema the third time is a charm.
Kwa nini?
Pale sasa Mugumoini simama, naenda Langata, Jalango aende wapi? State House. Mimi nibaki wapi? Parliament. Next question please.
Unajua unanipeleka haraka. Unasema Jalango aende wapi?
Penye ataenda mi nichukue Langata constituency.
So unaazimia
Unajua ukijaribu kitu sana pia Mungu anakuambianga unasema oh God, if you bless me let it rain, alafu unaona imerain na bado unasema bless me. So sasa nitaenda Langata.
Langata.
Nimesimamia Langata kwa ofisi ya Government Affirmative Action Fund, kwa ofisi ya Honorable Passaris, kwa Uwezo Fund. Kwa hivyo mbona nisisimame MP?
Inawezekana because
Inawezekana wanawake tusimame sasa.
kuna wale ambao pia wamesimama sana kwenye industry. Nazungumzia viongozi wetu wengine mpaka leo hii hawajapata.
Kama Karen Nyamu, tuendelee.
Kwani umemwelewa ni vita, kwani nini ni issue kwa naye?
No, lakini alinominatiwa, kwa hivyo bado ni mheshimiwa. Jina ya mheshimiwa kwa ufupi nataka mjue haikuji rahisi. Whether you're nominated or elected. That's why hata mimi mtu akiniita mheshimiwa usikubali kwa sababu nilianguka. Hiyo jina it's very hard to get. It's very hard, it's not easy. So ukiona hata mtu ameanguka ati mheshimiwa, no, mwite kiongozi, venye umeniita kiongozi. Because I've not earned the right to be called mheshimiwa.
Siku hizi mjini lazima uishi na jina ya mheshimiwa.
Hakuna utaishi, wewe ndio utakulwa. Hakuna kuishi utaishi. Mheshimiwa, fair, mheshimiwa school fees. Wewe mwenyewe huna school fees ya mtoto wako. Sasa nani ndio mheshimiwa? Si wewe ndio sasa mheshimiwa.
Maisha yanakupeleka vipi kama kiongozi?
Maisha yananipeleka poa. Kama nilivyosema, kwa sasa naongoza tu familia yangu na filamu zangu zile na produce. Kuna filamu tumeshoot na star actor Azziad Nasenya. Mwanamke alinishock. Alinipatia every emotion, and I've been an actor for over 10 years. So I was not sure can she deliver. The movie is called The Odd Pair, and she's the star actor, and she really did so well. She has a radio show. Alikuwa anakuja set saa 4, tunatoka saa 4 usiku, asubuhi ndo huyo, she has to research, and so she really did well, and she has an amazing management team. Huyo ndio the one person nimeona like it's important for a star or content creator, actor, producer, whatever you are in the creative industry, to be like have a management, because they really made her work so easy. She impressed me so well. If I ever get another movie, I would definitely want to cast her again.
Why are so many actors, producers don't feel like working with management?
I think it's still a new niche. You see, like Azziad is being managed by Peter Kawa. Peter Kawa has been a producer, an actor, director. So it's very hard. Even me as an actor, sikuwahi kuwa na manager. But if you have a manager, they do so well with you. I never even called Azziad to discuss the contract, to discuss when she's needed. I went through the manager. So if everyone would do that, it would be so easy. And she's traveling. She's in Nigeria. She's in Ghana. She has a workshop even coming up now, a masterclass. So it's very important for guys to have managers. And wale watu wanaweza kumanage watu mujitokeze. Because if now you ask me who should manage me, I don't know, maybe Tumbili. Tuwe matumbili wawili.
Okay, ningependa kuuliza wewe kama filmmaker because tumekuwa na maandamano na kesho kutakuwa na maandamano pia.
Yes.
Sijui kama inakuaffect wewe kama producer director.
Inani affect sana because on Thursday tomorrow, okay, inani affect sana because this Thursday ilikuwa tuko na masterclass ambayo ilikuwa imeandaliwa na MultiChoice, but now they've moved it. We can't do it virtually because people, we don't know what's going to happen. Maandamano, are we going to disrupt the thing? We want people to be safe in whatever they do. Even if I was having a shoot, I would have to cancel it because I don't know which crazy Kenyan I'm going to meet. So maandamano si mbaya, but in the way we are going about it, I think we are all at fault.
Azimio, we also have our problems. No, sorry, Azimio have their problems because now I'm a Kenyan. I don't want to make this comment being partisan. And also the government has this problem. Like Eric Omondi. Eric Omondi alikuwa anashikwa nini? All he's doing is just carrying his mkokoteni. Hata hajafika hata pale nini, Dennis Pritt Road, mmeshamshika. So let's allow Kenyans to have the freedom of speech, but let's also respect people's property and let's respect the constitution.
Of course, maandamano iko kwa constitution. It's the right as opposition to play their role.
Okay, is it the right to take Tom Mboya? Tom Mboya Street imefanya nini? Venye tu Sakaja alisema. Tom Mboya Street sasa ukienda utafute utaipata.
Hii ilirudishwa wengine.
Yeah, sawa, but you see the thing about killing each other, watu wanaiba. You take that opportunity. Mi nimekuwa kwa siasa since how many years? Naona hivi watu wanaibiwa hivi, you can't do anything. So and that's why mimi hata sikuenda maandamano, because I would go, because I work for a politician who is in Azimio. I would have gone. But for me personally, I don't support. Let's find a way for the opposition to work well with the government. Tukubaliane sote, kwa sote ni Wakenya, sote tutaumia. Yeah.
Tuliona governor wa Kisumu Anyang' Nyong'o aliweza kusema maandamano itoke Kisumu na amepatia watu go ahead kutoka Kisumu kuja Nairobi, wafanye maandamano Nairobi. Na wewe a very close friend to the county ama you are very close to few individuals ama leaders in the country. What's your take on that?
Kila mtu ako na hiari yake ya kufanya. Sijui kama watapewa fare ya kukuja Nairobi. I don't know what's the purpose of all that. Sijafuatilia kujua, but I also still don't understand why we are doing maandamano. Cost of living is even high. Tulisikia Muhindi mweusi aliibiwa 15 million worth of goods. Imagine, that's someone's father, that's someone's boss. Kuna mtu kwa hiyo kazi ameumia. Is it worth it at the end of the day? So that's what we need to ask ourselves, Kenyans. I'm a young lady. I may not know much about the country leadership and all that. Yes, you might find maybe, oh, naongea tu doesn't make sense. But as the next generation of leaders, this is not what we want to see happening. There must be a better way. Or are you distracting us from something? I still don't get it.
Kiongozi Sabina, do you think maybe William Ruto anafaa awasikize kidogo, awaite kikao, wakae chini? We kama politician, do you think wanafaa waketi labda wazungumze, hata kama si mkate nusu?
I don't think this is about mkate nusu. If it is, then it's actually the wrong way to go about it, and that would be a shame. I think the government, the president is a public office, is open to even talk to me if I want. If president should actually be able to meet with Sabina and listen to my cry. So I don't think the president has refused or should refuse to meet the same way Jalango went to meet the president. I think if anyone wants to meet the president, should be an open call, especially someone like Baba who has been an opponent. So that should be something that is so easy to do. We don't have to do a maandamano for that. If that's why we are doing maandamano, then both leaders have failed us.
Okay, tumeona kiongozi wa Langata Jalango hajaweza kuattend any Azimio protest, na vile vile tumeona ameweza kushirikiana na rais wetu kwa karibu sana kwa miradi za Langata na miradi za nchi, na watu wameweza kumpiga mawe wakasema amekuwa msaliti, wanasema oh, amenunuliwa. Wewe kama rafiki wa Jalango, karibu wa Jalango, ni kweli anadhulumiwa na watu wanawekewa mambo ambayo sio haki?
Mimi si rafiki ya Jalango first of all. Mimi namjua Jalango tu kama venye mtazamaji anamjua hivyo. Kwa sababu sote tumekuwa wasanii, the industry is so big. But I would say Jalango ako na haki yake kufanya venye anataka. But for you to go against the Azimio which has given you the ticket, hapo ndo inakuwa ngumu, because kama Jalango hangekuja na ticket ya ODM, for sure saizi hangekuwa na reap benefits za kuwa MP. Lakini watu wengi wana shift camps. Kuna mtu atatoka Jubilee aende UDA, wa UDA aende Azimio, ODM, whichever. It's his right to do anything he wants, to shift camp. It's actually, hata kama kuna, they say politics is about interests. So whatever his interest is at this point, kama ni kwenda kwa serikali ni sawa. Hata mimi na support serikali, hata Azimio kukiona, mi now I'm a Kenyan. Nikiona kitu kizuri nita support kwa Azimio, kwa UDA, popote. So I don't see there's a fault in that. But don't be scared when you face the repercussions of your action. Because somebody who yeye ni mtu wa baba kabisa hata kuvotia because atasema ulienda kwa president. So next time be ready to face the fire when you see Sabina on the ballot.
Tumeona viongozi wetu wanaweza kutumia matamshi ambayo sio haki na sio sawa, na inaweza kutuchochea ama inaweza kutulead sisi kama Wakenya. Vile vile tumeona baba amesema ataendelea kuandamana na Wakenya wanapoteza ajira, economy inashuka chini, shilingi yetu dola inapanda.
Sijui kama unaona waweze kumtafuta ama unapendekeza maybe waweze kumtafuta baba ama ungependekeza kumwambia baba maybe aweze kupostpone hii mambo ya maandamano na atafute strategy nyingine ambayo itaweza kusaidia.
But hao ni watu wanajuana, hao ni watu, ni venye tu mimi najua Sarah Hassan. Nikitaka kupigia Sarah Hassan nitampigia, atanipigia. Yaani si ngumu kwa Sarah Hassan kunitafuta. Kwa hivyo baba na president si ngumu kutafutana. Kama wamekata kutafutana ni hao wenyewe wako na kiburi yao. Maybe huyu anasema wacha mimi anitafute na huyu anasema wacha mimi mwanzo anitafute. Ama you just don't see what the other person has. So tutaenda maandamano mpaka lini? Mpaka Eric Omondi tena bebe mkokoteni tena mbebe kila siku watu Don sijui Don JRG sijui KRG waende walipe bill bail Gore Semelango. Surely tutaenda hivi kila Monday na Thursday, 2 days in a week, vijana tu wako sherehe. We are going to lose out. In fact, we are hurting the economy more than how we are helping. Shida ni zile zile, bado unga ni ile ile bei, nothing has changed. Tunangoja gas tuliambiwa itafika a certain amount. I'm okay. Me, by the I'm okay to support the president, even though nimekuwa opposition, because we need to give someone time to catch up. But the opposition also, na hiyo ndo kazi yao, hiyo ndo kazi ya opposition. By the need to oppose, si ndio? So we need to just find a way to make this country move on for the best, because pia baba ako na kura zake, yeah? It's almost half the country, if not more, and the president also has his kura now by winning 50 plus 1%. So all these people have a mass. So one camp suffers, you are talking about almost 50% of Kenyans suffering. So we need to unite. Kama ni handshake in whatever sense, hakuna si lazima nusu mkate. Me, I don't know what the interests are, but I know my interest as a Kenyan is to see Kenya move forward, to be better than how we are now and how we have been before. That's what will make the president get that thing of, you know, now we have a president.
Hii issue ya maandamano unaona kama itatuwezesha si Wakenya kuweza kuwa divided, because the more inaendelea the more Wakenya wanakuwa divided.
Yes. Yes, I think like PLO Lumumba said, this is something to watch out. This is how we just start. We are going to start blaming Azimio, maybe Luos and a majority, and then Kikuyus. Then you're it's going to start to look at your neighbor like that Luo, that Kikuyu, that Kalenjin. That's how Rwanda you just see a genocide happening out of nowhere. We did this in 2007. Let us be people who can learn from our mistakes. Let us be people who want to see this country united. We say you want to unite the country. Yeah? So we are all hustlers. If you want to hustle a nation, we are all hustlers. Yeah.
Okay, mvua imenyesha sana juzi na tumeumia sana kama wana Nairobi.
Yeah.
Tumeona maji inaingia kwenye boma, magari haiwezi kupita, na wewe ni rafiki wa karibu wa Sakaja.
Yeah.
Alipromise akasema give me chance to make Nairobi work. Hatujaona Nairobi, hatujaona kitu kiendelea, tuliona tu Nairobi Festival.
Okay. I can't comment much about what the county government of Nairobi is doing. And then we also have to know this is a new term. This is just, for me, even working for Honorable Passaris, I can tell you it's a new term. There's so many policies, protocol, treasury, pesa ndo ingie. Then you have to vet as the board, you have to vet the projects. So it's so much time that it takes to do any change. So let's give it some time. Let's just be patient. And I know like Sakaja, His Excellency Sakaja gave some food even to Langata recently, which is near my house. 200 people got food, oil, mchele. So kuna vitu zingine we can't all feel, right? If we need jobs, let's let those people, CECs on these departments, let them do that. What was ministries? Like I really like Waziri Kindiki Kithure. He's always in the media, he's always doing something in those combats. Like where are the other CSs? What is Moses Kuria doing? What is Aisha Jumwa doing? Let's see the CSs do their job. Those are the people who are supposed to support the president. And that's why you might see the president looks like he's not doing anything, because the people below him need to push his agenda.
Okay, nadhani swali yangu maybe ya Sakaja ukipata vizuri. Hatukusema Sakaja badilisha Nairobi ajengee watu nyumba, bali inamaanisha ukiangalia drainage, issue ya drainage iko, ukiangalia issue ya garbage iko kila mahali na kuna wafanyakazi kwa county.
Yes. Yeah.
Na tumai anafaa tu ku make orders na kuweka structures ambayo tutaweza kuona kuna drainage enough, kuna takataka zimetolewa mahali, because mimi mahali nakaa mvua ikinyesha tena ni shida.
Yeah. Yes. Kuna watu hata in Mugumoini where I reside, where unanyeshewa sasa, sasa hivi venye mvua inanyesha, it's very hard. People cannot procreate, people cannot sleep, people cannot, it's many, a lot of things that sisi hatujui mvua ina affect aje. But I blame it on the MCAs because the governor is running 85 wards. How is he supposed to know Mugumoini hapo Raila kunanyesha na kuna shida ya drainage? It's the MCA to go and push and knock those doors. And that's why I wanted to be an MCA, because most of the MCAs are not doing their job. But Traffic, umeniambia maji.
Hata traffic pia ni MCA.
Sasa tukiongea Traffic, mumewekewa expressway.
Maji, drainage, kuna traffic pia.
Wenye wako na pesa wapande juu, waache maswali mingi. Mahasla mungoje huku chini mupambane na maandamano.
Alright, ningependa maybe uongeleshe vijana ambao wanatumika vibaya kwa hii maandamano na wale ambao wako nyumbani wanatutazama.
All right. So to my fellow youth, I'd like to encourage you na nikuulize swali. Hivi sasa leo ukipigwa bunduki ama wacha kutolewa kushikwa huko mnatolewanga na wabunge na ma MCA. Sasa hii ukipigwa bunduki, mamako pale nyumbani ama ushago ndo tabaki akilia. Oh, Kennedy wangu. Oh, sijui nani, Kevo wangu walimuua. She might not even get justice. Ni mnyonge. Wewe tutakuzika, tuta move on. Tutaendelea, tutapiga election, tutakuja hii Kalasha Film Festival nyingine, hata tutakusahau. Maybe once in a year, siku ile ulikufa one year later, we post you, oh Kevo, rest in peace. So vijana, take care of yourself, usikubali kutumika. We tafuta wera, wachana na wizi, utashutiwa bure na tutakusahau. So I just pray that the government will also help us. We have so many people willing to work. Even me, I have so many movies I want to do, but I don't have money. So I need people to help me. Other people like myself, other young people have so many ideas, but we need help. We need support. We need fund. Like now we have Kenya Film Commission giving funds, empowerment fund. If it's in another industry, if it's technology, if it's agriculture, those ministries give funds to help these young people like myself to be something and to be something in the future.
Hatujaona Mama Passaris kwa maandamano, sijui amepotelea wapi.
Mama Passaris tunaona tunafuanana tu, lakini mimi si mwakilishi wake kummekia comment. Kwa hivyo naomba mtamuuliza pale Twitter, ako na followers over 700,000, atawajibu. Shukran. Alafu najua yule mama pia mrembo jamani, alafu weupe nywele, mkimwona hivi mpiga tear gas mama yetu jamani, mtammaliza. Kwa hivyo wacha tutangoja jibu lake.
Alright, shukran sana kwa wakati wako na tuzidi kuonana.
Thank you so much. SPM Buzz, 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 Buzz.
Sauti wewe.